Ni kwamba uwepo wa jumuiya kwa jumla ya maendeleo yapo kama hivyo unavyoona haya majengo. Tutatoka hapo tunaweza tukasogea hapo kwenye shule ya sekondari tukaona tena majengo yaliyojengwa pale. Kwa hiyo alafu wananchi kama nilivyosema hawako sasa kwenye ile michango ya moja kwa moja mfukoni kwamba mtu auze kuku. Wanaweza kukuta wananchi tulio ambao tunawasimamia sio wote wana uwezo hata wao kuchangia. Kwa hiyo sisi tuliliona hilo, tuanzishe kichombo ili hata kama mwananchi ana hali duni asibuguziwe sana, afanye shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo kwa ujumla jumuiya hii imetupa faida na itaendelea kutupa faida zaidi. Jengwa kwa mapato hayo hayo ya kutoka jumuiya kwenda kwenye vijiji. Nasema hivyo kwa sababu zile fedha hazitoki jumuiya alafu zinakuja moja kwa moja kwenye shule. Zinaenda kwanza kwenye vijiji, zinapangiwa matumizi kwa ridhaa ya serikali za vijiji pamoja na mkutano mkuu. Kwamba sekondari kwa sasa tuna shida matundu ya choo. Kwa hiyo tukikubaliana sasa, ndio mimi naweza kusema nilivyoanza, nilianza na haya ya hivyo vyoo kwanza. Kwa hiyo mradi wa kwanza ni huu na wa pili ni ule, alafu ndeni tunakwenda sasa na miradi mingine huku mbele. Asante. Zungumza kwamba faida ya uhifadhi ndio kama hivyo nilivyozungumzia. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani tumejenga, hata kama mtoto ni mlemavu anaweza akapanda bila tatizo na akaweka akaenda akapata huduma kama unavyoweza kuona hapo, unaweza kuangalia unakuta wana chumba chao, unaweza ukapiga picha kwanza. Chumba chao kiko wapi? Kule. Okay. Kwa chumba chao kwa jumla unavyoona zimepangana ni matundu 24, ni mradi ambao hata hujaanza kutumika, lakini unavyoona kama nilivyosema awali, tumejenga hivi kwa maana ya mambo ya ulemavu. Kama kuna mlemavu baadaye utaangalia, utapiga picha. Hebu tufungulie ile sehemu ya walemavu, utaweza kuona kile choo na tukaweka hivi kwa ajili ya yeye asipate shida. Kwa hiyo pia ni matundu 24. Sasa fedha zote hizi zinatoka kwenye vijiji na vijiji vinapata kwenye mgao wa jumuiya kama nilivyokuwa nimezungumza awali. Kwa hiyo kile choo cha kwanza, hiki ni cha pili ambacho kwa watoto karibia 1000 sasa ninajaribu kuona kama inaweza ingawaje itoshe, lakini ndio taratibu zilivyo.